Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah manna alaina bi ni'mati siha wal islam wa arsala rasulahu rushdan salawatullahi alayhi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifaa wal ifadata wal istifada wal hatha wa tamassuka bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ni mmoja hana mshirika, amepwekeka katika sifa, dhati na vitendo. Alimtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuwasha nuru katika ulimwengu huu, katika kipindi ulimwengu ulikuwa umegubikwa na giza nene. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake watukufu waliofanya juhudi kubwa kuhakikisha dini inatufikia. Lakini vile vile na sisi pia twapaswa tufanye juhudi kubwa kuhakikisha dini inawafikia wengine. Bila shaka tuko katika kumzungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili mbalimbali, dalili akili na dalili nakli. Tunamzungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili zinazoingia akilini na kwa dalili zilizoko katika kitabu chake kitukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza zaidi umbile la mwanadamu. Tumezungumza umbile la mwanadamu ijmali, kwa ujumla, jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba mwanadamu, matilio zake. Sasa tuchukue fursa ya kumchukua vile vile huyu huyu mwanadamu tukiwa bado katika maelekezo ya Allah na mtume na wakubwa, kama walivyosema wakubwa wetu, fandhur ila nafsika thumma intaqil lil alami alulwi thumma sufli tajid bihi sun'an badi'atika. Uchunguze umbile lako kwanza, chunguza umbile lako. Kwa hiyo bado tuko katika marhala ya kuchunguza umbile la mwanadamu. Lakini nini malengo ya kuchunguza umbile la mwanadamu? Kikubwa kabisa tunachokitafuta ni kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile mtume wetu akasema, tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fillahi fatahliku, kaeni mkitafakari viumbe vya Allah wala msikae kumtafakari Allah subhanahu wa ta'ala, mtaangamia. Lakini vile vile na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, atizame mwanadamu kutokana na nini kaumbwa. Tushafafanua baadhi ya nususu ambazo zililenga moja kwa moja matilio yaliyotengenezwa na mwanadamu na namna alivyotengenezwa katika tumbo la mama yake. Hiyo tulikuwa tukielezea umbile la mwanadamu ijmali, kwa ujumla. Sasa naomba nichukue fursa hii ya kuzungumza umbile la mwanadamu tafsila, kwa upambanuzi zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu kisha akamuumbia vitu vinaitwa al-ajhiza, sekta mbalimbali. Al-ajhiza ni sekta mbalimbali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Al-ajhiza, sekta mbalimbali. Sitazungumza kwa leo zote, lakini nitazungumza moja au mbili kwa kadiri ya wasaa. Tuzungumzie, ziko al-ajhiza takriban 4 mpaka 5, sekta muhimu kabisa ambazo mwili wa mwanadamu unakwenda. Kuna jihazul hadhmi, kuna sekta ya usagaji na kumeng'enya chakula. Kuna aljihazul ikhraj, kuna sekta ya kutoa taka katika mwili wa mwanadamu. Kuna jihazu dauri damawi, kuna sekta ya mzunguko wa damu. Kuna jihazul alasabi, kuna sekta ya misuli na ubongo, na sekta zingine vile vile ziko. Kwa hiyo tutazungumza baadhi ya sekta. Hii ni kuchambua mwili wa mwanadamu sasa kwa undani zaidi. Tuanze na aljihazul hadhmi. Aljihazul hadhmi ni sekta muhimu sana ambayo mwanadamu yeyote vyovyote awavyo hana maisha kinyume cha sekta ya aljihaz alhadhmi. Bi ayi shay'in yata'allafu aljihaz alhadhmi, kwa kitu gani sasa Allah subhanahu wa ta'ala kaitengeneza, yani zile muhtawiyati zake, vile vitu vyake. Yata'allafu aljihaz alhadhmi min fami wal asnan wal lisan wal bul'um wal ma'ida wal kabid wal bankarayas wa am'a'u daqiqa wa am'a'u ghalidha wa fathatu sharh. Fathatu sharh. Nimezungumza Kiarabu kidogo, inshallah nitafafanua. Sekta, mwili wa mwanadamu una sekta nyingi, na tulikwisha thibitisha kwamba aliyemuumba mwanadamu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumezungumza kwa ujumla, sasa tutachambua sekta zilizomo katika mwili wa mwanadamu sambamba na tumuone Allah yupo, lakini si kuwa yupo tu, bali lazima huyu Allah atakuwa ni muweza wa kila jambo, lakini vile vile atakuwa ni mjuzi kwa sekta hizi, atakuwa ni hai. Kwa hiyo tutakuta sifa nyingi sana zilizo za wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika darasa hili insha Allah taala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamtengenezea mwanadamu kitengo cha kusaga chakula. Kwanza kabisa akamwekea meno. Meno aliyagawa katika mafungu matatu. Kuna meno magego, kuna meno ya kati na kati, alafu kuna meno ya mbele. Kawaida mwanadamu anakuwa na meno takriban 30, 32. Haya meno yana hekima kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala kayaweka. Lakini tusisahau darasa yetu imetoka wapi. Lazima tuambatanishe, tufanye tathbiki, kuoanisha kati ya hali tunayozungumza sasa na hali tuliyozungumza mwanzo. Hapo tutamwona Allah subhanahu wa ta'ala Alwahid yuko mpweke. Sasa tunazungumzia sekta, lakini tutakuwa tukikumbushia zaidi hizi matili ya kuumbwa hizi sekta zilitoka wapi. Takukumbusha mara kwa mara kwamba asili yake ni manii kule, manii yumna, manii yanamiminwa. Fuatilia vizuri darasa hizi tangu mwanzo, utaipata vizuri darasa hizi. Kule mwanzo tumezungumzia ni manii yumna, ni manii yanayomiminwa. Kutokana na manii yanayomiminwa, Allah subhanahu wa ta'ala akatengeneza aljihazul hadhmi. Hii aljihazul hadhmi maana yake ni sekta ya mambo ya absorption, kusaga chakula, kumeng'enya na usambazaji. Sasa inaitwa aljihazul hadhmi. Lakini sekta yote hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza kutokana na maji, mima'in mahinin, maji manyonge, hayana thamani japo ya kulingana na sindano ya kushonea viraka. Allah akatengeneza sekta zinazofanya kazi zaidi kuliko chombo chochote unachokijua hapa duniani kilichotengenezwa na mwanadamu. Kwanza akatengeneza sehemu ya kusaga vitu vilivyo vigumu, akaweka meno. Yote ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiangalia haya meno, asili yake yalitengenezwa kutokana na maji mahini, maji manyonge, akatengeneza meno. Meno ni sehemu ya mifupa. Haya meno kazi yake kubwa, kuna meno kazi yake kubwa yale ya mbele ni kukata, ni taktii, kukata kitu. Baada ya kile kitu kukatwa, ulimi ndio tataharaku yamina wa shimala. Ulimi kazi yake ni kucheza kulia na kushoto kwa ajili ya kukichukua kitu kipelekwe kwenye upande wa kulia, kipondwe pondwe kinasagwa, kipelekwe upande wa kushoto, kinapondwa pondwa kinasagwa. Huyu ni Allah katengeneza mashine ya kusaga. Chukua mahindi yaliyopikwa, mahindi yaliyochomwa, lazima yapite kwenye mashine ya kusaga. Weke kipande cha nyama kipite kwenye mashine ya kusaga. Sasa chini ya ulimi Allah subhanahu wa ta'ala akaweka naharaini, mito miwili. Ile mito miwili kutibua maji. Yale maji yanakuja mpaka kwenye ulimi. Ulimi Allah akaumba chini ya ulimi kuna kitu kinaitwa asabu dhauqi, Msuli unatoka chini ya ulimi unakwenda mpaka kwenye ubongo, unaitwa almukh. Msuli huu kazi yake kubwa ni kupeleka ladha, kwa sababu wabishi tatimu adhauq, ladha zote, chungu, mbaya, ladha aina yoyote utafahamu hii ni sukari, hii ni shubiri, hii ni chumvi. Biwasilati asabi dhauq, kwa kupitia msuli unaitwa asabu dhauq ambao unatoka chini ya ulimi unakwenda mpaka kwenye ubongo wa mbele unaitwa almukh. Sasa mwanadamu anapoweka chakula kwenye ulimi wake, aweza akaweka mkate. Mkate bila kupatikana ile mito miwili inayotibua maji na ule msuri unaokwenda katika ubongo, hawezi kujua anakula nini. Kwa hiyo inabidi akiweka mkate ule, alafu ile mito miwili itatibua maji kwa ajili ya kuja kufanya kitu kinaitwa balaatul bul'um, kinalainishwa kile chakula, alafu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaupa ulimi kama mfano wa sponge. Ulimi ukishatibua maji, yale maji yakishachanganyikana na kile kitu husika, alafu ile ladha kutumbukia ndani ya ulimi, alafu ile ladha ikasafirishwa moja kwa moja mpaka kwenye mukhu. Mukhu ikatafasiri hii ni sukari, hii ni chumvi, hii ni shubiri. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Mwili wa mwanadamu jinsi Allah kaumba kutokana na mai mahini, akatengeneza ulimi kutokana na mai mahini, akatengeneza meno kutokana na mai mahini, akatengeneza msuli ambao unaitwa asabu dhauqi kutokana na mai mahini. Mwanadamu akaweza kupata network ya kuweza kujua kichungu, kitamu, kichachu kwa sababu ya network akitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Ambapo tukirudi katika elimu za kisasa, watu wanasifu sana vyombo vya kisasa vilivyotengenezwa kama internet, computer, simu, wakazisifu zina uwezo mkubwa. Abadan hazijafikia chochote katika maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kompyuta na kazi yake yote haiwezi kukwambia hii ni ladha ya sukari, ladha ya chumvi. Haina uwezo wa kompyuta. Kompyuta haina kitengo hiki na haitapata, kwa sababu kitengo cha kung'amua ladhati ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha khalqullah, huku ni kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aruni madha alladhi khalaqa min duni, tuonyesheni basi kila ambacho wameumba asiyekuwa miungu, asiyekuwa Mungu, tuonyesheni wameumba nini wao. Hiyo ni katika jahazul alhadhmi. Baada ya chakula kusagwa katika sekta ya mdomo, alafu huwa kikaruhusiwa na bul'um. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kwenye koo mfano wa migration, ile sehemu ikaruhusiwa, utaona kile chakula kinapita katika marii. Ile marii inaambatana na famul maida. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kituo cha kwanza chakula kinatua hapo, na kituo hicho kinaitwa almaida. Baada ya chakula kusagika, kinakwenda kutulizana katika kituo kinaitwa almaida. Tulizungumza kidogo hii almaida kwa mujibu wa hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema almaidatu baitu dai wal himyatu ra'su kulli dawa. Ule mfuko wa chakula kaitaja Mtume almaida, ndio baitu dai, ndio nyumba ya magonjwa. Lakini akasema wal himyatu ra'su kulli dawa, lakini mtu kufanya kinga hima, maana yake tahadhari ndio dawa ya kila kitu. Vile vile kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja hiyo almaida, akasema almaidatu hawdul badan wal uruqu ilaiha warida fa idha sahhat almaidatu sadarat aluruq bisaqam fa idha sahhat almaidatu sadarat aluruq bisiha wa idha saqamat almaidatu sadarat aluruq bisaqam. Tuko katika aljihazul hadhmi, sekta muhimu kabisa katika sekta zilizoko katika mwili wa mwanadamu ni sekta ya usagaji, kumeng'enya chakula na mambo ya absorption. Kwa hiyo chakula kinafika katika kituo cha kwanza baada ya kutoka kwenye famu, kwenye mashine ya kusaga, na kikaruhusiwa kwenda kituo cha kwanza. Kituo cha kwanza kikizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba almaidatu hawdul badan, ule mfuko wa chakula ule stomach ndio birika la mwili. Maana yake mwili unachukua kutoka kwenye almaida. Sasa basi, fa idha sahhat almaidatu sadarat aluruq bisiha, pindi ile almaida stomach, mfuko wa chakula utakapokuwa uko sahihi, maana yake ulichokitia Ulichokiingiza katika chakula na kinywaji kikawa kiko sahihi, hakina matatizo, basi sadaratul uruq bisiha, uchukuliwa hicho ulichokiingiza kikawa katika almaida, kuchukuliwa na mishipa, alafu kikasambazwa katika mwili na mwili ukapata afya. Wa idha saqamat almaidatu, na pindi ile almaida itakapokuwa imetiwa kitu kibaya, mtu katiwa sumu, katiwa vyakula vilivyooza, vyakula vilivyo na mikrobi, jurthum, bakteria, ndio tayari sakamat almaidatu, sadarat aluruqu bisaqam, zile takataka zote zilizoko kwenye almaida, ikiwa ni mikrobi, bakteria, jurthum, virus, vyote kuchukuliwa vikasambazwa katika mwili, alafu mwili wote ukawa mbovu. Hii ni falsafa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, kitaalamu ile almaida ina mshipa mkubwa unaoitwa albabu. Huo mshipa Allah subhanahu wa ta'ala akaumba mshipa huu kutoka kwenye almaida akauelekeza kwenye kiungo kinachoitwa alkabitu, ini, liver, Kiingereza inaitwa liver. Ini tulizungumza katika darasa zingine, lina kazi nane. Leo sio darasa ya ini, lakini ini ni moja katika sekta ya jihazul hadhmi, kwa sababu pasi na ini jihazul hadhmi, hii sekta ya usagaji haiwezi kufanya kazi vile vile pasi na ini, lakini tu lina sehemu fulani, kwa sababu lile ini kando kando ya ini, ini likiwa na kazi nane, japo si darasa ya leo. Ini likiwa na kazi nane, moja katika kazi nane, ini linatengeneza kitu kinaitwa aswaratu safrawia. Tuna lugha yetu ya Kiswahili tunaita nyongo, inaitwa aswaratu safrawia, au lugha nyingine inaitwa miratu safra. Kando kando ya ini, kwa mtu alichinja mbuzi au mnyama, ukilichukua lile ini, kando kando kuna kijimfuko kitaalamu tunaita alkisu, ndani yake almarara, ndani yake kuna maji machungu, yale yanatengenezwa na ini. Na kuna vyakula vyake tutavitaja katika darasa za tiba, vyakula vinavyotengeneza hii almarara, nyongo. Kwa hiyo ini kazi yake kubwa, moja katika kazi zake nane ni kutengeneza miratu safra. Nini kazi ya miratu safra katika darasa yetu ya leo, ambayo aljihazul hadhimi, sekta ya usagaji, kumeng'enya. Hii miratu safra inapokuwa tayari imekwishaandaliwa na ini ikatunzwa kwenye kisun, mfuko, basi hudondoka matone matone kuelekea kwenye almaida, mfuko wa chakula. Hii almarara kazi yake kubwa inafanya nini kule? Kwanza kuua baadhi ya mikrobi waliojipenyeza kwa bahati mbaya, sio wote, ikuua baadhi yake. Lakini vile vile hii ndio mahatatu, ndio kituo mahatatul harara. Hii miratu safra ndiyo kemikali kali inayofua kutengeneza joto katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo inapodondoka matone matone kwenda kwenye almaida, kile chakula kinapata joto, ndipo kinapoweza kupikika kikalainika zaidi, alafu hapo pakafanyika kazi ya absorption, imtisas wal hadm. Chakula kinasagika mpaka kinakuwa rojo laini kabisa. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akaumba vitundu vidogodogo sana ambavyo zile protein, madini na vitamin zikapenya. Zikipenya pale kwenye lamaida zinachukuliwa na mfuko na ule mshipa mkubwa unaitwa albabu, vinapelekwa moja kwa moja kwenye ini. Tutalizungumza inshallah ini kwa wakati mwingine. Bado tunazungumza aljihazul hadhmi. Lakini vile vile kuna kiungo kingine Allah subhanahu wa ta'ala akakiumba kinaitwa albankrayas, Kiswahili tunaita kongosho. Ile vile vile huwa ikatengenezwa aswaratul bankrayas, maji fulani. Haya maji Allah akayatengeneza pia huwa yakadondoka kwenye utumbo unaitwa ithna ashari, ni utumbo wa pili baada ya almaida, wana sentimita takriban kama 12 hivi. Sasa haya maji aswaratul bankrayas ndio kitaalamu kwa leo tunaita insulin. Ni maji yanayotengenezwa na kiungo kinachoitwa pancreas, kongosho. Haya huwa yakadondoka katika utumbo wa pili, ambapo utumbo uko aina saba. Kule yanakwenda Kuchanganyikana na kile chakula, alafu kisha yanaingia hayo maji asaratul pancreas, yanaingia katika mfumo wa damu, yanaelekea kwenda kurekebisha kiwango cha damu, kiwango cha sukari katika mzunguko wa damu. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, subhanallah. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Allah anatengeneza maji bila wewe kutaka wala kujua ndani ya mwili wako, na sio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba mwanadamu katika tumbo la mama yake ndio alimaliza. Kila siku mwanadamu aumbwa, kila siku aumbwa mpaka ingia kaburini aumbwa mwanadamu. Atakapokuwa amekufa tu basi ndio mwisho wa kuumbwa. Ndio maana alikuwa ni mtoto mdogo, mara ni kijana wa miaka 7, amshwa kuswali, alikuwa akitambaa, sasa ajifunza kutembea, aanza akimbia, tayari aanza shule na sunday school miaka 7, aanza kuswali, aumbwa huyo. Maana kijimfupa kilikuwa kijidogo, sasa mfupa wa mrefu, aumbwa bado huyo. Tamaki au barabara, alishakuwa barabara huyo, mwili ushaumbwa tena. Yashtahi almar'a, alikuwa huku nyuma hana maumbile ya kutaka mwanamke au mwanamke kutaka mwanamume, alikuwa hana maumbile hayo. Aumbwa mwanadamu tangu tumboni kwa mama yake, aumbwa mpaka siku ya kufa. Akiwa miaka 7 hana matamanio yoyote, mtoto wa kike wa kiume hana matamanio yoyote. Baadaye ukafika umri aumbwa, anza kubleed, mwingine sauti yabadilika, tayari paumbwa vitu vingine ambavyo havikuwepo katika tumbo la mama yake. Ashahawati, matamanio katika nafsi yake. Sasa mwanadamu aumbwa. Jihazul hadhimi, mwanadamu ana utumbo aina 7. Utumbo ithna ashari ni utumbo wa pili, kule panaingia asaratul pancreas, inaingia katika mzunguko wa damu kwa ajili ya kurekebisha, yaani yuhadidu nisbata sukari fi damu, kurekebisha kiwango cha sukari ndani ya damu. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu akapewa utumbo aina 7. Baada ya utumbo ithna ashari, ukawa ndio utumbo wa pili. Baada ya almaida kisha ithna ashari, kisha ukafuatia utumbo unaitwa aswaim. Katika utumbo wenzetu wanaosoma upande wa pili kule wanasoma utumbo aina mbili. Kuna utumbo mwembamba na utumbo mnene. Sasa kwa upande wetu sisi utumbo uko aina 7, ambapo utumbo mnene, tunaanza na utumbo mwembamba kwa sababu ndio uliotangulia. Baada ya utumbo wa kwanza unaitwa stomach almaida, alafu kunafuatia utumbo aina tatu ambao uko kwenye utumbo mmoja ambao unaitwa amau daqiqa, utumbo mwembamba. Utumbo mwembamba uko mafungu matatu. Katika utumbo mwembamba kuna hiyo ithna ashari, alafu kuna utumbo unaitwa aswaim, alafu kuna utumbo unaitwa al-a'war. Kwa kuna hiyo ithna ashari, alafu kuna aswaim, kuna a'war. Hizi tumbo aina tatu zote ni ndio utumbo mwembamba katika amau daqiqa. Lakini utumbo uko katika lafaifiyu, umejizongazonga, lafaifiyu. Anasema daktari mmoja anaitwa Ibn Sina, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kaumba utumbo lafaifiyu ili chakula kiwe kinakwenda kinakwama kwama. Na kama utumbo ulikuwa moja kwa moja hivi, basi chakula kilikuwa kinateremka moja kwa moja. Kwa hiyo chakula kinakwenda, kinapanda, kinashuka, kinapanda, kinashuka. Hizo ni katika hikima za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile akaumba utumbo ule utumbo ambao ni aghladhu, ni amaul ghalidha, amaul ghalidha, utumbo mnene, na yenyewe pia ukapatikana mafungu matatu. Sasa kuna qulun, alafu vile vile kuna utumbo wa mwisho unaitwa mustaqima. Utumbo wa mwisho ndio umeambatana na fathatu sharj, yani ile tundu ya haja kubwa. Utumbo wa mwisho karibia na tundu ya haja kubwa unaitwa utumbo mustaqima. Sasa sekta hii ni sekta ya aljihazul hadhimi. Kazi yake kubwa ni kukisaga chakula, lakini na kutenganisha kati ya madini, protini na vitamini. Nihitimisha darasa yangu hii ya Aljihazul Hadmi kwa kuzungumzia asaratu zingine ambazo zinapatikana katika bandama. Kwa uhodari wake na ufundi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni dhahiri kwamba mpaka kuweza kuyaumba haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ushahidi yeye lazima yupo, lakini mambo kama haya yanaumbwa na aliyekufa, hana uhai, aweza kayafanya haya. Tutachukua ushahidi vile vile kwamba muda wa kuwa ameweza kuyafanya haya, ni dhahiri lazima yuko hai. Allah tupata kwamba ni lazima yuko hai, hayafanyi haya ila aliye hai. Je, aweza akayafanya haya asikuwa na uwezo? Haya lazima yanafanywa na aliye na uwezo, asikuwa na uwezo hayawezi haya. Je, haya yanafanywa na mjinga? Haya yanafanywa na aliye mjuzi, asiyekuwa mjuzi hawezi kuyafanya haya. Kwa maana hiyo, kwa kutafiti viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazipata sifa za Allah nyingi, si tu kwa tutapata sifa ya kuwepo Allah peke yake, tutapata Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona, ni mjuzi, hai. Kwa darasa hizi tumalizie darasa hii ya leo kwa kuzungumzia aljihazul hadmi, kwa kuzungumza kuna maji mengine ambayo yanatengenezwa na bandama, kitaalamu tunaita miratu sauda. Ile ya kwanza ni miratu safra, hii ni miratu sauda, ambapo kwa wataalamu wa leo wanaita uric acid, ambayo inasababisha ugonjwa unaitwa anicris. Nikris ni ugonjwa wanaosema ni gout, Kiarabu tunaita anicris. Lakini sababu yake kubwa ni haya maji tunazungumza sasa, ambayo yanapatikana sehemu kubwa katika nyama ya ng'ombe na siki na baadhi ya vyakula kama vile dengu na siki na vitu vingine. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiumba bandama, akaipa mirija mitatu. Bandama Kiarabu inaitwa atihal, akaipa mirija mitatu bandama. Mrija wa kwanza unatoka kule kwenye ini, kwenye alkabitu, kwa sababu ini tumetaja lina kazi nane. Kazi nyingine katika kazi za ini ni kutengeneza miratu sauda, wakati mwanadamu anapokula vyakula vilivyo na tabia ya baridun yabis, kama vile dengu, siki, ukwaju, cabbage, nyama ya ng'ombe na baadhi ya vitu vilivyo na tabia baridi na umajimaji. Mwanadamu anapokula vile vitu, basi lile almaida vinachukuliwa kutoka kwenye almaida vinapelekwa kwenye ini. Kule kwenye ini vinaandaliwa tena, vinachujwa upya, kisha ini linabagua vilivyo na tabia ya baridi na ukavu, linavipeleka kwenye bandama kwa kupitia ule mrija wa kwanza. Unatoka katika bandama, unatoka katika ini unakuja kwenye bandama. Kwa hiyo ini linachuja virutubisho vilivyo na tabia ya baridi yabisi, linavitunza kwenye bandama. Kule vina kazi kubwa sana, ni maji meusi, kazi yake ni itakayoitaja. Mrija wa pili unatoka kwenye bandama unakwenda kwenye almaida. Kule panadondoka matone matone ya miratu sauda. Kazi kubwa ya matone haya kwenye almaida kule ni kutenganisha kati ya chakula na madini. Makapi yale yanawekwa pembeni na yale madini pia yawekwa pembeni, alafu ule mshipa unaitwa albabu unayachukua ikiwa peke yake yale madini na kuyapeleka kwenye ini. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya miratu sauda kwenye almaida. Lakini vile vile kuna kazi nyingine ya kukifanya kichachu kile chakula ulichokula. Mtu anaweza kula ugali na maharage, ukikaa muda kadhaa ukitapika vile vinakuwa vichachu. Ni yale maji yalidondoka kwa sababu yana humudhu na uchachu. Kwa hiyo inapelekwa kule kwa ajili ya kukitia uchachu kile chakula. Kwa hiyo kikishapigwa uchachu, kina uwezekano wa kuchanguka changuka na yale madini yakajitenga yakachukuliwa. Vile vile ule uchachu wa ukasaidia kuleta message ya kwamba sasa nahitajika kwenda choo. Moja katika siri za hayo maji ni mtu kupata message. Mtu akipungukiwa na maji hayo hawezi kupata message, japo uchafu utakuwa umeshakuwa tayari, lakini message haiji. Akijilazimisha kwa kukadiria kwamba mimi leo kila siku nakula, asubuhi nakula, mchana nala, jioni vile vile nakula, lakini sasa mbona siendi choo? Hebu ngoja nijikaze nikajikamue tu mwenyewe. Hajaletewa message, havitoki. Havitoki. Mwili wa mwanadamu unakwenda kwa mfumo anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa unavyotaka wewe. Kwa hiyo Allah kaumba hivyo, pakipatikana mapungufu mwili unabadilisha system.
Sasa tayari mtu ana siku 5, 6, 7 na anakula vipindi vitatu kila siku, anakwenda anajikamua mpaka anatoka hamna kitu zaidi ya hewa. Hicho anachokula kinakwenda wapi? Zile miratu sauda ambazo Allah ameziumba haziko katika mwili wako. Kwa hiyo ni Allah ndio anayeumba vitu hivyo bimanafi al-ibad, kwa ajili ya manufaa ya waja. Hiyo ni kazi katika kazi za miratu sauda katika al-maida. Twende huu mrija wa tatu katika bandama, unatoka katika bandama unaelekea kwenye utumbo wa mwisho unaoitwa mustakima. Kwa hiyo hizi miratu sauda zinapotoka kwenye bandama kwenda kwenye utumbo wa mwisho unaitwa mustakima, kazi yake kubwa kule ni kwa ajili ya kurahisisha zile takataka zitoke bila kukwaruza utumbo. Ndio maana unaona choo kinatoka kwa ulaini kabisa. Kama mwili, system ya mwili iko vizuri, mtu ni kitendo cha kuletewa message, akienda kujikama tu kule, takataka zote zinatoka. Dhalika fadlun min Allah, hizo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka leo tumejaribu kuchambua kiasi kidogo sana katika maumbile ya mwili wa mwanadamu. Kwa ufafanuzi tumezungumza jihazi moja, yani sekta moja katika sekta nyingi zilizoko katika mwili wa mwanadamu. Na sekta ya leo tulikuwa tukizungumza ni aljihazul hadhimi, ni sekta ya usagaji, kumeng'enya na absorption katika mwili wa mwanadamu, na hiyo ni sehemu katika sehemu za viwanda vilivyomo katika mwili wa mwanadamu. Na vile vile vyote tutolea ushahidi kwamba aliyetengeneza haya ni nani? Ni Allah. Vile vile yupo, lakini tusikuwa yupo, ni mjuzi, ni mwenye kuona, ni mwenye uwezo. Basi kwa leo inshallah tutakomea hapa. Allah akipenda tutaendelea wakati mwingine. Assalamu alaikum.